Milioni 40 zambakiza Mzize Yanga, ambapo ni tukio ambalo limeweza kutokea baina ya klabu ya Yanga pamoja na Clement Mzize, ambapo mshambuliaji hatari kwa sasa wa klabu ya Yanga Clement Mzize amekubali mshahara wa shilingi za Kitanzania milioni 40 kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Jangwani. Mzize ambaye hivi karibuni alihusishwa na vilabu mbalimbali kumuhitaji kutokana na kiwango bora alichokionyesha msimu uliopita wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League pamoja na michuano ya CHAN 2024, ameamua kuheshimu Yanga kwa mshahara huo ili kuitumikia katika michuano mbalimbali ikiwemo ni pamoja na ligi kuu na michuano ya kimataifa, ambapo kwa mjibu wa taarifa za ndani zinadai kwamba Clement Mzize aliweza kupiga chini ofa zote ambazo zilitolewa na vilabu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vikimlilia kutaka huduma yake, na baada yake kuweza kukubaliana kuendelea na klabu ya Yanga ambayo iliweza kumkuza mpaka ikafikia hatua hadi hapo alipo, na ndipo ambapo akaamua kuongezea mkataba mwingine kunako klabu ya Yanga, huku wengi wakieleza kwamba mkataba huo sio ameongezea, ila ameamua kuuendeleza ili aumalizie kuliko kuvunja na kwenda sehemu nyingine. Hivyo mkataba ambao ameweza kuingia nao ni ule ambao utamfanya aweze kulipwa kwa mwezi takriban shilingi za Kitanzania milioni 40, ambapo wengi wameweza kukosoa vikali zaidi kwa kudai kwamba hicho sio kitendo kizuri, kwa kuwa mikataba ambayo alikuwa analetewa na ofa ambazo alikuwa analetewa na vilabu tofauti ya nje ya Tanzania vilikuwa na mshahara ambao ni mkubwa zaidi ya huu ambao klabu ya Yanga imeweza kumsainisha. Ikumbuke kwamba klabu moja kutokea Qatar iliweza kumpa mkataba ambao angeweza kulipwa takribani milioni 75, lakini Esperance de Tunis nao waliweza kuonyesha ofa ya kumlipa mshahara zaidi ya milioni 100 kwa mwezi.